Yo yo, inakuwaje? Tuko kwa Mac Juice Sinza na leo anniversary ya miaka 6 ya Mac Juice, juisi bora kabisa ambayo watu wanaipenda, na of course tuko na ndugu zetu. Utambulisho wangu unaenda kwa ushabiki wa Yanga. Hawa sijui wana kadi namba ngapi za Yanga. Tuko na Akili, tuko na Jimmy. Bwana KINDOKI. Sasa na vitu baadhi mimi nataka nizungumzie mambo ya Mac Juice tutayaweka mwishoni. Sawa ndugu zangu? Kwanza Akili, hivi wewe una kadi namba ngapi ya Yanga?
Kwa kweli bado sijakariri namba yangu bado.
Wewe
Kadi kama ya sasa zimetoka mpya hizi, kama kadi ya 400 hivi na kitu.
Baba, yani nikajua labda uko kwenye 10 bora mwanachama.
10 bora vipi wewe? Kadi kama 400 na kitu hivi.
Okay. Wewe huna kadi kwa maana hiyo?
Sijaangalia.
Kadi ninayo lakini tuseme sija nani sana kwenye kadi, umeelewa? Kwenye namba. Ya, lakini kadi yangu ninayo mi mwanangu, yani mpaka sasa hivi niwe sina kadi. We mzee.
Aibu. Bwana, tuna miaka 2 ya Yanga. Mwaka jana tulichukua ubingwa. Ai, wamechukua ubingwa. Bwana Yanga wamechukua ubingwa mwaka jana.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Msimu huu wanafanya vizuri sana, wanaongoza ligi pointi 20. Wapinzani wao Simba walipoteza mchezo dhidi ya Azam na leo tunatarajia wanacheza na Mtibwa Sugar. Sasa nyie tuvae husika wana michezo, tuache kidogo ushabiki. Tuanze na Jimmy. Jimmy, Simba game ya leo kwa sababu ndio anacheza sasa hivi, tuweze kuzungumzia. Mimi nataka tuzungumzie unaiona wapi Simba ndani ya misimu mitatu miwili na baada ya game ya Mtibwa.
Unajua tukiongelea mpira wa miguu sawa bwana. Mpira wanasema ni science. Science siku zote huwa ina deal na facts. Ikikwambia kitu fulani, ukichanganya hiki na hiki kinakuwa kitu fulani, manake ndivyo hivyo. Science huwa haiongopi. Sababu kuna research imekwisha fanyika na mpira ni hivyo hivyo kwamba kuna misingi yake ukiifuata lazima utafanya vizuri. Sasa shida kubwa ninayoiona kwa wenzetu ni kwamba ukiitazama ile klabu jinsi ilivyo, kwa sababu msimu ulioisha ulikuwa hawajafanya vizuri. Kwa hiyo maana yake msimu mkiwa mjafanya vizuri, kinachofuata msimu unaofuata maana yake ni kwamba ripoti ya mwalimu inaeleza mapungufu ya timu, alafu kwa kupitia yale mapungufu mnaenda kufanya maboresho, alafu mnaanza maandalizi ya season mpya. Sasa ukiitazama klabu ya hao wenzetu kwamba ripoti walioachiwa wakaenda nayo kwenye pre-season. Sasa baada ya kwenda kwenye pre-season, mwalimu alioenda kufanya pre-season leo hii hayupo, wameshamfukuza. Wachezaji walioenda pre-season wakina Kagere, wakina Mugalu wamewafukuza. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi wana timu mpya ina wachezaji ambao hawajaenda, asilimia kubwa hawajaenda pre-season, ina mwalimu ambaye hakwenda pre-season. Kwa hiyo maana yake kuna kama kachumbari pale. Kwa hiyo muda mwingi wanatumia hizi mechi sasa kwenye mashindano kama sehemu yao ya kutengeneza timu, ambapo kiuhalisia unapoingia kwenye mashindano wewe sio muda tena wa kutengeneza timu, huu ni muda wa kupambania points 3 tu. Na kwa hiyo sisi samani, kwa hiyo sisi wakati wanatucheka tumekaa Town tunafanya pre-season, wakawa wanatudharau, wao wamekwenda zao huko Uarabuni, Misri, wapi kufanya pre-season.
Ayo usije.
Sisi tukawa tunawaambia hiyo sio pre-season, mnaendaje kwenye nchi kufanya pre-season ambayo ile nchi ligi haijaisha? Utawezaje kupata timu zilizokuwa nzuri wakati timu zenyewe zipo katika ligi zinapambana, zingine kuchukua ubingwa, wengine kwa wanapambana kushuka?
Matunda yameonekana club kimataifa.
Unajua kimataifa ni approach, umeelewa eh? Kuna kitu kinaitwa bahati. Unaweza ukawa na timu nzuri alafu usifanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Na kutolea mfano wao wenzetu washaikuwa na timu nzuri, walikuja kutolewa hapa na UD Songo, timu ambayo kila mtu alidharau. Kwa hiyo ni namna ambavyo umeapproach. Hata sisi msimu huu tuna timu iliyokuwa bora, tuna kila sababu ya kufika mbali kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini mwisho wa siku tumeondoshwa kwa sababu ya approach, namna ambavyo tuliendea ile mechi ndivyo ambavyo imetusababishia sisi kutolewa, lakini sio kwamba tuna timu hatukuwa na approach nzuri, kwa maana unapokuwa nyumbani mechi uichezeje, unapokuwa ugenini mechi uichezeje.
Approach ilikuwaje? Labda mtu aelewe mambo ya approach.
Sasa sisi tumekwenda kucheza mechi nzuri ugenini, alafu tukacheza mechi ya kawaida nyumbani, kitu ambacho kikatupelekea tukashindwa kupata matokeo mazuri.
Okay.
Sasa wao kama wao watashindwa kufanya vizuri kwa sababu kwanza hawajakutana na timu ambazo zilikuwa ngumu kwa msimu huu, ndio wamekutana na Azam na Yanga, ndio timu ngumu ukizingatia na timu ambazo wamekutana nao kwenye msimu mpya, na umeona matokeo waliyopata. Kwa hiyo inaashiria nini? Kadri wanavyozidi kutafuta wanavyozidi kucheza na mechi ambazo zitakuwa ngumu, matokeo pia wataendelea kuyatafuta kwa tochi.
Okay, sawa. Akili, Yanga wamewini wapi? Ingawa kimataifa wanapata shida sana Yanga.
Lakini kibongo bongo wameweka unbeaten game 44. Wanawini wapi Yanga?
Nenda uwanjani na nyinyi ni vijana wa Yanga na sisi ndo
Bana,
Simba ambao tupo, subiri basi.
Isa ni shabiki mzuri wa Yanga.
Tupo klabu bingwa. Nisikize vizuri.
Lakini shida huyu ni Yanga kabisa, kabla hajaenda Azam,
Isha sabiko Azam tena Isa.
Ni kweli.
kabla hajaenda Simba. Ni shabiki
Akumbe alienda Azam.
Mimi mwenyewe nafahamu kabisa na kadi yake mimi ndo aliniambia bwana Jimmy, naomba nitengenezeni kadi kwa siri siri
ya.
Nisikilize.
wasijue.
Nisikilize. Moja ya vijana ambao wanajitafuta ni hawa. Na sisi tunawapenda sana wanajitafuta. Na sisi kama wana Simba ndio watu ambao tunaigwa na mambo kama haya. Lakini tuwaambie tu, klabu bingwa sio ya mchezo. Na mimi nitawaalika hawa ya mechi kubwa za klabu bingwa, sio taifa, waende nje. Na nitaongea na Mo kwamba wapate visa zao hawa, kwa sababu tutasafiri kidogo.
Umesikia kwanza walivyosema? Umesikia kwamba Simba walishinda kimataifa, sio kwamba wana timu bora, ni bahati.
Yes.
Timu waliokutana nayo ndogo.
Nisikie vizuri. Nisikie kwanza.
Mtangazaji.
Sasa unataka uongee wewe.
Klabu bingwa. Klabu bingwa, nisikize. Klabu bingwa hakuna timu ndogo. Yanga alimpiga mtu. Bao ngapi zile?
9.
Umeshinda. Kwani mtu alikataa?
Sasa bro, angalia.
Mtu alikataa.
Sikiliza.
Sasa wewe unahisi Yanga walikuwa wapi kimataifa?
Sikiliza, ngoja.
Yanga cha kwanza ni upande wa fedha. Fedha ilikatika kwa sababu Yanga tuko ondoke hapa Alhamisi au Jumatano. Wakaangalia bajeti ya fedha ikawa ni ndogo. Sasa ndege ambazo wanaziomba zina siti 3 4. Timu ina watu wengi. Kwa sasa wameenda kule wamechoka. Lakini Yanga kama walikuwa na hela wangepia. Sababu wale ni weupe sana. Mimi wale nimwatia 4 mwaka jana wale.
Ulienda kwao wakakupiga kwenye mechi ya kirafiki juzi tu.
Hawa nimwatia juzi wapi?
Juzi tu hapo umechezea moja.
Nimwatia 4 wale.
Kwao.
Juzi tukachezea moja.
Akili unasemaje?
Sikuenea.
Ni hivi.
Sikuenea. Ilikuwa nusu.
Isa, msikize akili.
Nisikilize. Huyu kijana nampenda sana. Tukiacha masuala ya mpira, huyu jamaa ni ndugu yangu. Sawa? Lakini pia ni mpambanaji wa maisha.
Leo.
Isa ni mpambanaji mzuri. Na vijana ambao wamekulia Kariakoo tunajua sana kuongea. Na tunajua kujipenyeza popote. Ni kijana wa Diamond huyo hapa. Diamond anamfahamu, sawa? Na anapashikilia vizuri pale kwa Diamond. Na Diamond anamthamini sana. Na ukiangalia Isa na hela kwanza, sawa?
Hana hela huyu.
Mimi sina. Mimi sina.
Isa na hela.
Mimi sina.
Isa na hela. Huwezi kuwa na
Mimi sina.
Una jimbo na bisha.
Hana hela. Sasa angekuwa na hela angeniomba mimi nimlipie kadi ya wanachama wa Yanga.
Nisikie.
Nisikilize.
Nisikilize, nisikilize.
Mimi nasema Isa na hela.
Nisikilize.
Huwezi kuwa karibu na Diamond. Sisi hatufanyi uchawa na huyu hafanyi uchawa. Diamond ni ndugu yetu. Umeelewa? Sasa Isa yupo karibu na tajiri ambaye pesa zipo. Kama hana hela basi ni pumbavu kabisa.
Umemaliza.
Nisikie.
Kama yupo karibu na Diamond afu hana hela ni pumbavu.
Nisikilize. Nisikilize. Mimi ni moja wa kijana ambaye nahangaika. Mimi hawa nawakubali sana vijana. Na kuwa kwao Yanga kuna hamasa kidogo. Ingawa za ndani sio Yanga. Za ndani hawa sio Yanga.
Jimmy unamsikia Isa?
Za ndani hawa sio Yanga.
Sasa yeye mwenyewe sio Simba.
Hakuna Yanga. Nisikilize, hakuna Yanga alokuwa hivi. Hawa Yanga wamechangamka. Yanga wote wamepoa.
Isa. Oya Isa. Njoo maliza moja. Njoo maliza moja. Isa, watu wanaamini kwamba unajua upinzani wa Simba na Yanga, the way watu wanavyozungumza mitandao baada ya game, na leo watu watazungumza, huenda hawa ndugu zetu wakaenda uwanjani pia wataongea baadaye. Wanahisi labda kwenye maisha ya kawaida mna upinzani, hamna urafiki. Just weka clear hiki. Tuanze na Isa kwanza.
Nimpe kwanza maoni Waziri Mchongela aliomba Simba na Yanga ziungane. Hii haitowezekana. Kwanza utaua biashara. Pili utaua furaha za watu. Tatu utaua mapato ya watu ya uuzaji wa jezi na maisha yao. Nne, mambo ya ganji na uchao utaua. Tuungane tena kaka.
Waganga.
Tuungane tena. Hao kale wapi? Mbona hawa? Hawa wanakula sababu wanapiga Simba. Ndio wanakula hao. Lakini hawa sio Yanga.
Ana tabia ya kukimbia. Jimmy shika hapo asikimbie, asiondoke.
Unasemaje akili? Akili
Ni hivi. Of course hicho kitu hakiwezekani.
cha kuungana.
Lakini ni ndani ya pitch.
Hatuwezi kuungana.
Lakini tukimaliza mechi tutakumbatiana kama hivi, ni ndugu, tutazungumza vizuri na fursa tunapeana.
Marafiki.
Umeelewa vizuri?
Hatuwezi kukumbatiana kama bwana amenifunga mimi nimemfunga.
Kwa sababu anakuwa na hasira.
Baada ya wiki. Baada ya wiki.
Nataka nimwambie Isa kabla hajaondoka ni kwamba kama kuna mzani hapa, Mngempima Issa sasa hivi. Sawa eh? Mkajua kilo zake au muulizeni ana kilo ngapi? Alafu naomba ikifika kwenye mechi kama ya 9 hivi, mzunguko kama wa 9, naomba mje mumpime tena Issa, au akimaliza mechi na Geita.
Tuje tumpime tena. Jimmy, kabla hujamaliza, naomba Issa nipo tabiri wake wa Yanga na Afrikane ya Tunisia game ijayo ya tarehe 2.
Uzito lazima ushuke huu msimu huu.
Mwenyezi Mungu akijalia kwa neema zake na Mwenyezi Mungu alete heri kwa wana Simba, Yanga afe 4 au 5
Tunashinda. Amen.
Hapa Taifa.
Taifa.
Bwana mnasikia mbele yenu nyinyi.
Dua Mungu aweze kupokea dua la huyu.
Nisikie kwanza, jana baada ya ndugu zetu kupata goli lao la kiutu uzima, nikampigia simu engineer, akanambia Issa mkubwa alalamiki.
Muongo huyu, hata mambo ya engineer.
Shida huyu akiongea anataka kukimbia.
Na wahi uwanjani.
Tulia.
Uwanjani wewe huwezi kwenda leo. Mechi zikishamaliza ndio kufanya nini?
Iko hivi. Of course Issa napenda maneno yake kwa sababu maneno yake ni kama maji ya kunywa kwetu sisi.
Nenda uwanjani leo.
Yeah. Na huyu kijana ukimwangalia ni kwamba kwa sasa hivi sisi hatuangalii, tumeshatoka huko, umenielewa?
Jeuri sana. Jeuri sana.
Sisi tunachoangalia ni kumshona Issa, na ndo furaha ya Watanzania. Tumpige Simba, tumchakaze vizuri, tumfokoe vizuri. Japo nimetumia kauli ngumu ili ndugu yangu aumie. Na tumemweka kati kama unavyoona, tunamweka kati.
Nisikilize, nisikilize.
Kijana wetu huyo hapa.
Simba ni mtu wa kuwekwa kati.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Kama ambavyo Issa amekaa ametulia.
Nisikilize. Mimi nakuapia,
Muiza ametulia
Ametulia na
nakuapia.
hajatulia?
ametulia kati hapa, amekubali.
Mimi nakuapia. Wallahi wa billahi, ukimpigia tajiri wa Yanga GSM, ukimwambia Simba anafurahi sana. Simba.
Kwa nini?
Waulize hao.
Bwana.
Kwa nini?
Waulize hao.
Subiri. Muongo, muongo, muongo.
Waulize hao. Waulize hao.
Afurahi.
Waulize hao.
We, Jimmy na akili.
Afurahi.
Kwa nini Issa anaonekana kama anawamudu nyinyi wawili bwana?
Afurahi. Sikiliza, wewe shida yako ni moja.
Haiwezekani.
Wewe shida yako ni moja. Wewe unaweka mic tu katikati mbele.
Haya, iko hapa Mike.
Rudisha huko.
Iko hapa.
Natamani siku moja awe karibu na engineer, awe karibu na Garibu. Anaelewa umuhimu wa kuwa karibu na wale matajiri. Kwa sababu bosi wao sasa hivi Mohamed, ilikuwa zamani ndio anatoa ile chamchambi, siku hizi kajiweka pembeni na timu. Kwa hiyo mimi nimwambie Issa, mimi nitatimiza azma yako ya kukutanisha na engineer.
Sasa hapo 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 namsaidia yeye.
Namkutanisha na engineer, namwahidi.
Tajiri namba moja Tanzania